Je, unahitaji nini? Yesu yuko hapa anakuangalia unachotaka kusema naye jioni ya leo. Anataka umwambie shida yako. Yamkini umeteseka na magonjwa, yamkini watoto wako wanakusumbua, yamkini una changamoto za kila aina. Yesu yuko hapa jioni ya leo, mpelekee shida yako naye atakujibu. Lakini katika Injili pia tunamwona yule mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea yule kadhi dhalimu akiomba apatiwe haja ya moyo wake. Na yule kadhi dhalimu aliona amechoka kusumbuliwa na yule mwanamke mjane, akaona ni vyema ampatie haki yake. Lakini neno hili linatufundisha nini sisi waamini? Linatufundisha kwamba tunapomwendea Yesu wa Ekaristi tusikate tamaa. Hutaki kukata tamaa hata kama umeomba kwa muda mrefu hajajibu bado. Mungu hawahi wala hachelewi, anajibu kwa wakati wake. Tumsifu Yesu Kristo.
Hebu piga makofi hapo ulipo, kwa sababu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anasema ya kwamba kuja kwa suluhu yenu ninyi. Hebu mwambie jirani yako Yesu ananipenda. Mwambie jirani yako Yesu ananipenda. Ndio maana jioni ya leo uko hapa. Piga makofi ya kutosha sana kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu amekaa ametulia, anapendeza na ameremeta. Umemwona? Unamuona? Hebu mwangalie kwa macho mawili, unamuona? Mwambie yule pale. Anapendeza na meremeta. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana mwalimu. Huyu ni mwalimu wa watoto wale chekechea katika shule yetu ya Nazareti. Anakwenda vizuri. Pigeni makofi. Tumsifu Yesu Kristo. Neno moja tu ambalo Yesu amesema, je, nitakapokuja nitaikuta imani? Jiulize swali, imani yako imeweka wapi? Tunateseka na mambo ya imani. Sadaka zetu tunapeleka katika mambo ya maagano. Yesu anasema, je, nitakapokuja nitaikuta imani? Mkristo Mkatoliki mbatizwa, imani yako Yesu atakapokuja ataikuta imani yako kweli? Tumsifu Yesu Kristo. Ni wakati wa ushuhuda hapa sasa. Inawezekana umetendewa jambo lako la imani katika familia, katika kazi zako, katika watoto wako. Kama Yesu amekutendea, ndio mwambie Yesu asante kwa neno la shukrani. Yesu hana shida. Yesu amekaa ametulia na kuangalia chochote kile ambacho Yesu amekutendea. Kama ulikuwa umebadilika kiimani, sasa umerudi katika imani, njoo mwambie Yesu asante kwa sababu nilikuacha nikafuata mambo ya maagano, lakini kuanzia sasa ninakufuata wewe. Yesu amekaa hapa ametulia. Wanakuwa kuna beti moja tu ya wimbo. Wakati wale wanaokuja kutoa ushuhuda wasogee hapa. Utaratibu ni ule ule, si ndio? Basi anaweza kasogea mmoja wetu. Karibuni kwa ajili ya kutoa ushuhuda hapa. Usione aibu mbele ya Yesu kumtolea ushuhuda. Shetani anao uwezo kuzuia ulimi wako usiseme, lakini mwambie Yesu, nataka niseme ushuhuda wako juu ya maisha yangu. Karibuni sana wana kutoa ushuhuda. Njoo hapa, Yesu anakuita. Njoo hapa katikati ya Yesu anakuita. Njoo hapa, Bwana anakuita, umwambie kitu gani Yesu amekutendea katika maisha yako. Yesu yeye ni msikivu, tena ni mpole, mwenye huruma. Kwa dakika mbili tu zinakutosha.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati Mungu ni mwema.
Namshukuru Yesu wa Ekaristi, amenisaidia mengi tu, hata nikiyasimulia hayasimuliki. Nilikuwa naumwa, nimeenda Muhimbili kufanya mazoezi, namshukuru Mungu. Nimerudi, Nilikuwa siwezi kunyanyua mguu kutembea, lakini sasa hivi nakimbia.
Hebu tembea tuone kama unakimbia. Kwa sababu yuko kule anakimbia vizuri. Piga makofi kwa Yesu. Huyu mama anakimbia kabisa kwa sababu amemwamini Yesu.
Asante Yesu.
Asante sana mama, anamwamini Yesu na ndio maana miguu yake sasa iko vizuri kwa ajili ya kumtegemeza Yesu, kwa ajili ya kumtangaza Yesu. Kama wewe imani yako umeiacha ukafuata imani nyingine, miguu itakusumbua kabisa, miguu itakusumbua. Tumsifu Yesu Kristo. Kama kuna mwingine kwa ajili ya ushuhuda, sogea hapa mbele, njoo mwambie Yesu. Hapana, kama mwambie, unasema nini kijana? Kuna jambo? Jambo gani? Jambo mwambie jambo lolote. Kwa mfano, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu piga makofi kwa huyu kijana huyu, kwa sababu tunajua udhaifu wake, lakini Yesu amemsimamia, hatimaye amekwenda kupata komunyo ya kwanza. Tulikuwa tunajua hana uwezo wa kuongea, lakini kwa sababu ya nguvu ya Yesu sasa anaongea. Aliungama na akampokea Yesu. Yesu yuko ndani yake sasa, hakuna kitu kitakachomsumbua chochote kile, kwa sababu alimwamini Yesu, na ndio maana amempokea Yesu. Juzi Jumapili amepata Ekaristi Takatifu. Piga makofi kwa huyu msomi. Sema asante Yesu kwa sababu ya kutosha.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Oh, acha. Tumepata shida kwa ajili ya mafundisho haya. Tukamwambia Baba Paroko, tusaidie huyu mtoto akae katika mazingira yanayohitajika. Baba Paroko akasikia, amempokea Yesu. Kuna Wakristo wakubwa kabisa wa Katoliki hapa hawana mpango wa kukaa na Yesu, wana mpango wa kukaa na mambo ya maagano. Mtateseka. Kaa na Yesu hapa katika maisha yako, katika imani yako. Asante kakae msomi. Nenda kakae. Tumsifu Yesu Kristo. Njoo hapa mama. Mwambie Yesu, dakika mbili tu zinakutosha. Jambo gani amekutendea katika maisha yako?
Asante Yesu, nimesimama hapa mbele yenu na nikumbuka. Ninamshukuru Bwana Yesu ameniponya na kidonda changu amekishona mwenyewe. Shuhuda nyingine ya pili, mwanangu nilimpigia simu, ni daktari mzungu. Akaniambia, mama, nilipokea mgonjwa mwenye corona. Lakini nilipata uchungu, nikasema mwanangu namkosa, yuko mbali. Lakini nikamkabidhi Yesu. Nikamwambia Yesu, nataka umponye mwanangu corona, na kweli amemponya. Nasema Yesu asante.
Asante Yesu. Corona haina nafasi kwa Yesu. Corona haina nafasi kwa Yesu. Ukimwamini Yesu, corona itaondoka. Ukimwamini Yesu, magonjwa yote yataondoka. Ukimwamini Yesu, shetani ataondoka. Ukimwamini Yesu, maisha yako yatakuwa mazuri. Ukimwamini Yesu, kazi yako itakuwa nzuri. Ukimwamini Yesu, kazi yako itakuwa nzuri. Ukimwamini Yesu, maisha yako yatakuwa mazuri. Hakuna cha corona, hakuna cha kansa, hakuna cha ugonjwa wote. Mwamini Yesu tu. Lakini jenga imani yako kwa Yesu. Jenga imani yako kwa nani? Kwa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Namuona mama amekuja wa kijana wake kwa sababu kuna jambo dakika mbili tu za kushukuru, si ndio?
Tumsifu Yesu Kristo. Nikisema nafurahi namaanisha. Namaanisha sana.
Ndio.
Ni mwanangu ambaye anapita changamoto sana.
Ndio.
Si ya kwanza katika nchi. Yesu Ekaristi ametenda kwa ajili yangu.
Piga makofi, Yesu anatenda. Usione ajabu, piga makofi kabisa.
Sasa ameenda darasa la 4. Nilimpeleka English medium lakini aliniambia mtoto wako hatuwezi. Nikamwambia Yesu si wa kwangu ni wa kwako. Yesu. Nikamwambia kwangu Yesu ni wa kwako. Lakini Yesu hakuniacha. Nilifunga na baada ya siku 12 ya Mtakatifu Rita. Nikamwambia Rita, wewe ni mama ulipitia magumu na changamoto mbalimbali, lakini hukukata tamaa. Lakini nikamlilia Yesu katika mwezi wa 10 na mwezi wa 10 ile katika Mama Bikira Maria Rosario. Nilisali kwa imani huku nikimlilia Yesu Ekaristi na novena pia nilifunga.
Asante sana. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Nikamwambia Yesu, na mimi mwanangu mimi ni kichwa sio mkia kwa jina lako. Yesu ametenda kwa ajili yake.
Piga makofi kwa Yesu. Yesu anatenda.
Aliniambia mwanangu sio mtu hatuwezi. Lakini nikamwambia Yesu, wewe ni Mungu wa miungu. Wewe ni Bwana wa mabwana, hakika unastahili kuinuliwa.
Hapa.
Baada ya wiki moja nikapigia simu, nilikuwa kwenye kikao shule.
Njoo hapa msomi. Njoo hapa msomi.
Nikasema hii simu ni nani? Kumbe ni mwalimu Kedisi. Nikamwambia Disi amenipigia simu kule mjini, akaniambia mwanao tumeamua kumpa komunyo. Kuandika imeshindikana, lakini tunaamini anaongea. Nikamwambia Disi, mwanangu kweli kuandika ni mzito, lakini hakuna sala ambayo anashinda kusali. Nakuomba Liti msaidie. Namshukuru Yesu Mungu Kristo amenisaidia.
Asante Yesu. Piga makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Makofi hayatoshi hayo. Hebu piga makofi ya kutosha kabisa, kwa sababu Yesu anatenda miujiza, kwa sababu Yesu ana uwezo wa kusaidia. Hata kama bubu utasema, hata kama ni kiziwi utasikia, hata kama hujui kuandika utaandika, hata kama hujui kusoma utajua kusoma, kama tu ukimwamini Yesu. Mama huyu ni mwalimu, mwanaye ni huyu hapa. Kuanzia mwaka juzi tunahangaika juu ya komunyo ya kwanza kumpokea Yesu wa Ekaristi akae ndani ya mtoto huyu. Kuna baadhi ya Wakristo wa Katoliki hapa hawataki hata kuungama, wanaenda katika mambo ya giza, wanapata mambo ya imani tofauti kabisa. Wakati umebatizwa, wakati umepokea Yesu, una kipaimara, una ndoa, lakini unasema hapana, ngoja niende kwenye mambo ya miujiza. Utapata miujiza kweli? Ukipokea unapokea majini 7. Lakini mama amelia, ameweka novena, hatimaye kijana huyu amempokea Yesu, yuko ndani ya maisha yake. Tumsifu Yesu Kristo. Amini Yesu anatenda. Amini Yesu anaweza tu. Chochote kile ukimwamini Yesu, hakika Yesu anaweza.